Speaker. Kiongozi Ambuje, habari yako? Karibu kwa bunge. Nilikuona juzi ukiongea mambo makubwa sana huko Ruben FM. Huyu ni kiongozi mkubwa sana, niliona ameandika kitabu kingine. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Wewe umeongea, wachana na huyo pia.
Mr. Speaker, pia mimi wacha nichangie mambo kidogo hapa. Ile maneno watu wanaongea hapa, wacha mimi niongee kidogo. Na mimi nikianza nasema hivi.
Bunge, unajua wewe tunajua umeshaingia kwa serikali na kichwa yote ndani kabisa. Sasa utuambie tu polepole vile kuna watu wameleta hii kitu mzuri sana.
Haya.
Kura wanahesabu hivi hivi. Huyu anapata aje kura, atapata aje? Usikuwe bias, sema tu vile iko.
But ati ndakueleza Mr. Speaker, mimi roho yangu na mwili.
Iko wapi?
Mwili iko kwa serikali, roho iko upinzani. Sasa nitaeleza ya roho na nitaeleza ya mwili. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, kuna watu wametanganya hapa. Kuna watu wametanganya watu hapa. Mr. Speaker, uchaguzi kiitishwa hivi karibuni, sioni kama William Ruto atapita rais vile mnaona. Unajua, wacha tuambizane ukweli. Ukiangalia vile hao jamaa wamejipanga, ukiangalia vile wamejipanga, wamempangia mzuri sana. Na kuna mtu ameongea hapa, Mr. nani huyu amesema ya kwamba ati Bungoma wamepangwa sijui nini. Wacha kama kuna mahali penye kuna shida sahi William Ruto kupata kura ni Bungoma. Right now vile tunaongea, tarehe ngapi? 17 ama itakuwa ngapi? 27. Kuna by election iko Bungoma. Na kuna hiyo ward yenyewe ya Kabuchai Chwele. Na hiyo ni Wetangula hapo kwa mlango. Na huenda hiyo kiti hatapata. Huenda hiyo kiti hata. Ukiona Wetangula amepinga kambi wiki mzima ako huko, leo amekuwa huko, lakini bado mambo ni mbaya. Unajua watu wajue hao Waluhya. Mr. Speaker, Zalfayo kaa chini.
Wewe sikia bwana.
Na nataka nikuambie hivi. Unajua mimi nataka niambie tukitoka hapa ujue kwamba uko kwa serikali ama ujipange vile na serikali itaenda nyumbani. Next election, hata kama William atapita ama hatapita, yule mwenye atapita hatakuwa na wabunge wengi vile nakuwa. Saa hii ukienda kuna by election Malava, watu wa UDA wameweka hapo, alafu hiyo chama ya DAP imeweka hapo mtu. Hiyo kiti inaenda na mtu wa DAP. Hiyo kiti inaenda na DAP. Sioni hao watu wa United leo wamekuwa huko. Natembeya, Malala, group yote kina Eugene wamekuwa huko. Na kusema ukweli, Panyako anaenda na hiyo kiti. Sasa kama ukiangalia jana nani alikuwa amejaribu kwenda huko? Huyu Fernandes Barasa akafukuzwa. Si Kakamega ilikuwa ni ngome ya ODM, lakini saa hiyo hawamtaki. Wacha nikwambie, kifo ya baba imeacha mayatima wengi. Na yatima wa kwanza ni William Ruto. Yatima ya kwanza ni William Samoei Ruto. Ajana na hao, Sakaja yeye alikuwa anatembea na briefcase. Sasa briefcase anatembea naye hakuna. Kwanza umesema Sakaja, wacha kwanza ni mshutumu kidogo. Sakaja, wewe umeshindwa kulipa bili. Bibi yake amepona, usiku mtu anapikia watoto hakuna, ukikula roho kiomba huku hakuna mtu anakupea, alafu mtu anatoka huko anaenda kulipia bibi yako bill na anaenda kufuta huyo mtu kazi ati amefanya makosa kulipia bill. Sonko kwenda kulipia watu hapa Mama Lucy. Alafu baada Sonko kulipa hiyo bill, Sakaja anaenda nafuta hao kazi ati kwa sababu gani alikuja akalipia wapi? Kwani anataka kufia hapo? Hiyo kitendo ni ya ujinga sana. Hiyo ni ya ujinga sana. Hebu toa hiyo vitu nichukue. Unaona ndani mimi naogopa.
Wewe endelea kwa motion, endelea.
So Mr. Speaker, William Ruto ako na kazi ngumu. Na sasa hivi wacha watu wanaenda bush tu, wacha nikuambie. Yule mtu atakuwa kwa opposition atasimama ni nani?
Stephen Kalonzo Musyoka. Deputy yake ni George Natembeya. Prime Minister ni Matiang'i. Unajua, acha niwaambie ukweli. Na mkae, hiyo ni lineup iko. Wale watu walikuwa wanaongea mbaya kwa Gachagua, Uhuru aliwaambia nini? Nisipate mtu akitusi nani? Gachagua. Uhuru na Gachagua wako pamoja. Hizo kura zitatoka huko. Zenye zitaendea nani Kalonzo? Hamutaamini. Hao watu wako pamoja. So wale watu wanapiga kelele hapa, wale tuko kwa serikali tukule kule, tukua mguu mmoja iko huku, mimi yangu iko huku, moja ingine iko huku. Kikuumana najua vile najua mimi na najua kujipanga. Matiang'i yako wapi? Sasa unajua saa zingine niambie jamaa ukweli. Niseme ukweli. Huyu kiongozi amekuambia. Na wewe unajua jinsi ya kutafuta kura. Unajua wanaanza kuuliza wewe umezaliwa wapi? Mama yako ni nani? Labda sura yako haifanani na huko watakwambia. Unajua hajawahi tafuta wakamuuliza hiyo maswali. Sasa waambie akuje polepole, akae kaa hapo kidogo. Huyu anajua tunatafuta kura, yeye anajua tunaruka kutafuta kura. Matiang'i akuje polepole. Yeye ni kiongozi mzuri, anajua kufanya kazi, lakini mambo ya kutafuta kura atulie kidogo, yeye hajafika. Si atamsomea, namwambia ukweli. Kama baba alikuwa ameenda mara tano na hajapata, wewe utakuja mara moja na upate wewe. Itawezekana? Haiwezekani, watulie. So yeah.
Wewe una mislead kabisa. Wewe unakalia hii mpokeza kwa nini? Hatunasema anakuja hawezi akapata.
Nini hiyo?
William Ruto aliwania rais one time na akakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, na watu wamewania na wapati.
Sasa
Hata Matiang'i anaweza wania one time na aende naye.
sasa nataka nikujibu hapo. Mimi sijasema kwamba yeye amekuja mara ya kwanza. Aenda anzie MCA, huyu amewahi kuwa councillor, najua MCA. Hiyo kitu aenda atafute hata ubunge ama useneta, akuje ajue challenges ya kutembea hii natafutwanga namna gani. Mr. Speaker, nikimalizia.
Khalwale kuja.
Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Kwa Waluhya ulikuwa unaambiwa kwamba uongozi, Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Waluhya tumekuwa tukijua kwamba uongozi utatoka kwa nini? Kwa lake. Na ile msemo ilisemwa na Masinde na Elijah Wanameme ndiye aliambia Wabukusu wa kwamba baada ya kupigana vita ya pili akasema tuendeni nyumbani, uongozi wetu itatoka kwa nini? Kwa maji. Na alisema hiyo ilikuwa msemo. Tulipigana sisi watu wanatoka Lumboka, mnajua tulikuwa tunapigana na akasema mtauawa wote. Ukitaka uongozi nendeni nyumbani, na uongozi ya Mluhya itatoka kwa maji. Na alisema ilikuwa ni fumbo. Na fumbo wacha niwafumbulie leo mjue wale watu kwa wanasema. Ukisema alisema hivyo wacha ni alafu nda wacha tuliza kijana. Alisema watu wangu mrudi nyumbani na muende mkijua kwamba uongozi ukitaka utatoka kwa maji. Na kwa maji kwa Kiluhya alisema maji ni mwanamke. Nendeni kwa wanawake mzae, mtapata watoto hapo na hao ndio watawapatia uongozi. Right now Waluhya tuko number 1. Sasa uongozi wetu umefika. Hiyo mambo ya kusema kwa lake haikuwa nasema maji, maji ni mwanamke. Mnaelewa? So wale watu huwa na misquote hiyo msemo, wakae wakijua leo ya kwamba uongozi ni nani? Ni watu. Ndio maana hawa baba wamejaribu, lakini maji hawakuwa nayo.
Bea ule.